Madhara ya kunyonya sehemu za siri. Karibu kwa siku ya leo tutaangalia madhara ya kunyonya sehemu za siri wakati wa tendo la ndoa. Tupate fursa ya kujifunza swala hili muhimu ambalo wengi wetu hatulifahamu na badala yake tunaiga na kufuata mikumbo ya maneno ya watu mitaani bila kujua madhara yake. Kuna madhara makubwa sana ya kunyonya sehemu za siri wakati wa tendo la ndoa. Watu wengi wamekuwa wakifuata au wakiiga tamaduni ambazo zina madhara makubwa na wao wakiwa wakizani na kwamba ni fashion. Kuna madhara makubwa sana ya kunyonya sehemu za siri wakati wa tendo la ndoa. Leo nimekuandalia somo hili. Tafadhali fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kuna kitu kikubwa sana ambacho utajifunza na kitakusaidia. Lakini pia ningependa kukumbusha, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie madhara ya kunyonya sehemu za siri wakati wa tendo la ndoa. Awali ya yote ningependa utambue kuwa kunyonya sehemu za siri tunaita oral sex. Ile mtu ananyonya sehemu za siri tunasema hiyo ni oral sex. Husababisha maambukizi ya magonjwa ya zinaa kama vile kisonono, kaswende na hata ukimwi. Kwa hiyo mtu anapokuwa ananyonya sehemu za siri, anapokuwa ananyonya sehemu za siri, kuna madhara makubwa sana. Kuna baadhi ya magonjwa, maambukizi ya magonjwa ya zinaa, kuna baadhi ya maambukizi ya magonjwa ya zinaa anaweza akayapata, kama vile kuna ugonjwa unaitwa kisonono, lakini pia kuna kaswende, lakini pia hata pia ukimwi anaweza akapata. Kama unakuwa ni mtu wa kunyonya sehemu za siri. Watu wengi wanaamini kwenye vitu ambavyo sio sahihi na vina madhara, vinaletea madhara pasipo wao kujua. Leo hii unakuta mtu ananyonya sehemu za siri za mwanamke wakati labda tendo la ndoa ananyonya zile sehemu za siri za mwanamke. Unajua asilimia kubwa ya watu wamekuwa na imani potofu. Unapokutana kwenye magrupu ya watu au vikundi vya watu, vitu ambavyo wanaviongelea huwa wanaongelea wanadhani it is fashion, wanajiona kama fashion. Unakuta mtu kijana anasema, "Ai, nimenyonya sehemu za siri, yani ni mtamu. Ukimnyonya mwanamke sijui sehemu za siri unamfikisha kileleni haraka." Ni imani potofu. Kuna madhara makubwa sana ya kutumia kinywa chako kufanya sucking, kunyonya sehemu za siri. Kuna madhara makubwa. Unaweza ukapata ukimwi, ugonjwa wa ukimwi unaweza ukaupata. Lakini pia unapokuwa mtu wa kunyonya sehemu za siri, husababisha fangasi ya mdomoni, tunasema oral fungus, kiurahisi sana kutokana na sehemu za siri za mwanamke kuwa na unyevunyevu, hivyo kutunza vijidudu kiurahisi sana katika uke. Kwa unapokuwa mtu wa wakati wa tendo la ndoa, unapokuwa unanyonya sehemu za siri za mwanamke wakati wa tendo la ndoa, huwa unasababisha fangasi za mdomoni kiurahisi sana kutokana na sehemu za siri ya mwanamke kuwa na unyevunyevu, hivyo kutunza vijidudu kiurahisi sana katika uke. Napenda utambue kuwa katika uke wa mwanamke pia huwa kuna unyevunyevu ambao ule unyevunyevu huwa unahifadhi baadhi ya vijidudu kiurahisi sana katika eneo hilo. Sasa unapokuwa unanyonya, inaweza ikakusababishia kupata fangasi za mdomoni. Unapata kusababisha fangasi za mdomoni. Unakuta kwenye mdomo unakuwa unapata fangasi kwa sababu ya kunyonya sehemu za siri za mwanamke. Ni hatari sana. Narudia tena kusema ni hatari sana. It's not a fashion, it's not a fun. Watu wengi wanadhani kana kwamba wanapokuwa wananyonya sehemu za siri za mwanamke, wanadhani kana kwamba ni fashion. Wanadhani ni fashion. Na asilimia kubwa sana ya vijana, tutaangalia takwimu hapo mbele zinazoonyesha baada ya utafiti uliofanywa na shirika la afya la duniani. Walipofanya tafiti walikuja na data zao, takwimu zao, tutaangalia. Vijana wengi wamekuwa wakiwa na imani, wakiamini vitu ambavyo kiukweli vina madhara makubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa mtu wa wakati wa tendo la ndoa, unapokuwa unanyonya sehemu za siri za mwanamke, inaweza ikakusababishia fangasi za mdomoni, tunasema.
Za mdomoni kiurahisi sana, kwa sababu tumeangalia, tumesema sehemu za uke wa mwanamke huwa zinakuwa na unyevunyevu ambao ule unyevunyevu huwa unatunza vijidudu kiurahisi sana katika uke. Kwa hiyo kuna madhara makubwa husababisha fangasi za mdomoni. Lakini pia inaweza ikasababisha, narudia tena, naomba unisikize vizuri, inaweza ikasababisha kansa ya koo, tunasema esophagus cancer. Inaweza sababisha kansa ya koo au esophagus cancer. Simaanisha kwamba, naomba unisikilize, simaanishi na kwamba kansa ya koo pia husababishwa sana, ndio mtu ukiona anaumwa kansa ya koo maana yake alipata, hapana. Lakini pia inaweza ikasababisha, narudia tena, naomba unielewe vizuri, inaweza ikasababisha kansa ya koo, tunasema esophagus cancer. Hili ndiyo tatizo kubwa sana linalosababishwa na unyonyaji wa sehemu za siri za mwanamke. Utafiti uliofanywa na shirika la afya la duniani WHO limebaini yafuatayo. 20% ya saratani ya koo husababishwa na ngono ya mdomo ambayo tunasema oral sex, na waathirika wakubwa ni vijana kati ya miaka 20 hadi 45 ambao wanajifanya wanajua sana mapenzi. Umeona? Kuna utafiti ulifanywa na shirika la afya la duniani ambao tunasema WHO. Walibaini vitu vifuatavyo. Tumeona hapo 20% ya saratani ya koo, 20%, naomba unisikize vizuri, 20% ya saratani ya koo husababishwa na ngono ya mdomo, na waathirika wakubwa ni vijana kati ya miaka 20 hadi 45 ambao wao wanajifanya kwamba wanajua sana mapenzi. Hata kijana anajifanya kabisa yeye ndo kabobea sana, anajua sana. Kwa hiyo 20% ya saratani ya koo inasababishwa na ngono ya mdomo. Umeona? Na watu wanaopata tatizo hili ni vijana ambao wanaanzia kwenye umri wa miaka 20 hadi 45. Ni vijana ambao wanapata sana tatizo hili kwa sababu pia inasababishwa na hiyo oral sex. Lakini pia utafiti uliofanywa na hili shirika la afya la kidunia WHO, utafiti uliofanyika hivi karibuni umebaini watu 747 hugundulika na saratani ya koo itokanayo na oral sex, na kati ya hayo wanawake ni 472 na waliosalia ni wanaume. Narudia tena, utafiti uliofanyika hivi karibuni umebaini watu 747 hugundulika na saratani ya koo itokanayo na oral sex, na kati ya hao wanawake ni 472 na waliosalia ni wanaume. Umeona? Lakini pia takwimu zinaonyesha kila mwaka zaidi ya wanaume 444 hupoteza maisha kutokana na kansa ya koo, huku wanawake wakiwa 270 kila mwaka. Jambo hili sio zuri. Umeona? Umeona kwa takwimu zinazoonyesha kila mwaka zaidi ya wanaume 444 hupoteza maisha yao kutokana na kansa ya koo, huku wanawake wakiwa 270. Umeona idadi ya wanawake ni ndogo sana kuliko idadi ya wanaume. Wanaume ni wengi sana. Kwa hiyo haya ni madhara makubwa sana, madhara makubwa sana kabisa, madhara makubwa sana. Lakini pia naomba nirudie tena, sijasema saratani ya koo husababishwa na ngono ya mdomo pekee, sio kweli, sijasema hivyo. Lakini bali hii ni njia mojawapo inayosababisha kansa ya koo. Hii ni njia mojawapo tu ambayo inasababisha kansa ya koo. Kwa hiyo usiseme ukiona mtu ana kansa ya koo unajua tayari alienda kunyonya. Hapana, sijamaanisha hivyo. Lakini hii ni njia pia mojawapo inaweza ikasababisha kansa ya koo. Kwa hiyo usije ukasema jamani kansa ya koo inasababishwa na mtu kunyonya sehemu za siri. Hapana, usije ukanoti hivyo. Ila hii ni njia, narudia tena kusema hii ni njia mojawapo ambayo pia inaweza ikasababisha kansa ya koo. Kwa hiyo saratani ya koo husababishwa na vitu vingi. Nataka utambue na kwamba hii saratani ya koo huwa inaweza ikasababishwa na vitu vingi. Sio tu Nani kunyonya tu sehemu za siri, hapana. Inaweza ikasababishwa na vitu vingi. Lakini kitu mojawapo, saratani ya koo ambayo tunaizungumzia inaweza ikasababishwa pia na ngono ya mdomoni ambapo tunasema ni oral sex. Mtu anapokuwa ananyonya sehemu za siri za mwanamke, inaweza ikasababisha mtu kupata tatizo hili la saratani ya koo. Unapokuwa mtu unanyonya sehemu za siri za mwanamke. It's not fashion. Unapeleka tu mdomo wako unanyonya kule, unanyonya, unanyonya. Kuna wengine hawasafishi sehemu zao za siri. Kuna bakteria, kuna vijidudu mule. Kwa unapokuwa unapeleka mdomo wako kunyonya zile sehemu za siri za mwanamke, unaweza ukapata saratani ya koo. Hii ni njia mojawapo. Lakini pia saratani ya koo, naomba niweke vizuri, niweke clear ili kila mmoja anayenisikiliza aweze kunielewa. Saratani ya koo husababishwa na vitu vingi, lakini pia kama ulaji wa vyakula vyenye pilipili nyingi inaweza kusababisha pia saratani ya koo. Kama unatumia vyakula vyenye pilipili nyingi sana, pilipili nyingi sana inaweza kusababisha saratani ya koo. Lakini pia utumiaji wa pombe kali kama vile gongo, konyagi, lakini pia alafu hauli vizuri baada ya pombe inaweza kusababisha pia ukapata saratani ya koo. Unakuta mtu anatumia utumiaji wa pombe kali, mtu anatumia pombe kali, pombe kali kama vile gongo, konyagi, alafu unakuta mtu huyo hali vizuri, inaweza ikasababisha mtu kupata, inaweza kusababisha au ikapelekea mtu kupata saratani ya koo. Lakini pia saratani ya koo pia inaweza kusababishwa pia na umri mkubwa. Mtu anapo labda anaweza kawa labda na umri mkubwa, anapofikia umri mkubwa inaweza ikapelekea pia akapata tatizo hili la saratani ya koo. Lakini pia saratani ya koo inaweza kusababishwa au inaweza ikarithiwa kutoka kwa wazazi. Mtu anaweza karithi saratani ya koo kutoka kwa wazazi. Tunasema hii ni genetic disorder pia. Mtu anaweza karithi kutoka kwa wazazi. Tunasema ni genetic disorders. Ni ugonjwa pia ambao mtu anaweza karithi kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo saratani ya koo ni ugonjwa pia ambao mtu anaweza kurithi kutoka kwa wazazi au kutokea kwa wazazi. Lakini ushauri wangu, ushauri, inashauriwa mwanamke kuosha sehemu zake za siri sio chini ya dakika 45 na kuendelea kwa kutumia sabuni zenye dawa kama vile Dettol au medicated soap kabla ya kukutana na mwanaume na kuanza maandalizi ya tendo la ndoa. Inashauriwa mwanamke kuosha sehemu zake za siri si chini ya dakika 45. Inashauriwa. Inashauriwa. Kwa hiyo inashauriwa kwa mwanamke kuosha sehemu zake za siri si chini ya dakika 45 na kuendelea. Inashauriwa. Lakini pia atumie sabuni ya Dettol au tunasema medicated soap.